Serikali zimetakiwa pia kufanya mabadiliko ya kisera, kisheria na kiutawala kuhakikisha wanawake wanafaidika sawa na raia wanaume katika fani zote za kisayansi, ufundi na ubunifu. Ibara ya 173C nayasema hapa kwa sababu kuna viongozi waandamizi wa serikali, na tuone jinsi tunavyozijua hizi ibara, au kama ndio mara ya kwanza mnazisikia kwangu, zipo na mkazitafute na zifanyiwe kazi. Imezitaka serikali kusambaza taarifa za uwepo wa teknolojia na fursa za masoko kwa wanawake wenye kipato cha chini hasa vijijini, na kutoa msaada wa kutosha kwa wanawake hao kuzifikia fursa hizo. Aidha, kuna nyaraka kadhaa ambazo zimetoa mawito na maagizo mbalimbali kuhusu kumwendeleza mwanamke katika sayansi na teknolojia. TEHAMA ndio msingi mzuri wa kwenda kwenye uvumbuzi au ubunifu kwenye sayansi na teknolojia. Sasa hali hii ni kikwazo kikubwa katika juhudi za kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Yametutaka tunapokwenda na safari yetu ya maendeleo tusimuache hata mtu mmoja nyuma, awe mwanamke awe mwanamme, wote twende pamoja. Na ndiyo maana sasa kuna haja ya kuinua upande ambao uko chini kisayansi unyanyuke uende juu, ili wote tuende pamoja. Lakini msingi mkubwa ni TEHAMA, na niombe taasisi ambazo zinahusika sana na TEHAMA kuweka mkazo, lakini pia Wizara ya Elimu, najua mmeanza programu za kufundisha TEHAMA kuanzia ngazi za msingi. Mmeanza kwenye majaribio, na ni imani yangu kwamba mtatanua ili watoto wote waanze kufundishwa TEHAMA wakiwa shule za msingi na waweze kukua nao ili kukuza vipaji vyao katika ubunifu na matumizi mbalimbali ya TEHAMA kwa maendeleo yao, lakini pia maendeleo ya nchi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kama nyenzo muhimu katika ujenzi wa uchumi imara na unaotegemea viwanda. Kwa kutambua hilo, serikali imeboresha mazingira ya kutolea elimu nchini kwa kuongeza fursa za elimu kwa watoto wenye umri wa kwenda shule wakiwemo wasichana. Na tuna faraja kuona kwamba au tumefarijika kuona kwamba uandikishaji au usajili wa watoto umepanda sana na idadi ya watoto wa kike ni kubwa sana. Na hii inaonyesha kwamba kabla hatukutoa fursa hii, watoto wengi wa kike walikuwa wanabaki nyumbani. Na kwamba tulipoanza na programu hii, usajili ulionyesha watoto wa kike mpaka miaka 15 ndio anasajiliwa, wanaandikishwa darasa la kwanza. Hiyo ina maana kwamba watoto wengi wa kike walikuwa wanabaki nyumbani. Sasa kwa fursa hii, ni mategemeo yangu kwamba serikali tumetoa uwanja mpana sasa wa kila mtu, kila mtoto kupata fursa ya kupata elimu. Waraka uliotokana na mkutano wa 23 wa kuangalia matokeo ya utekelezaji wa Beijing Platform of Action wa mwaka 2000. Katika waraka huo, ibara ya 82 kifungu kidogo cha I ilitoa dondoo za haja ya kutia nguvu kwenye elimu ya sayansi, hisabati na teknolojia au ufundi kwa wanawake na kushawishi wanawake kuomba kazi kwenye sekta zitakazowakuza kitaaluma na zenye maslahi mazuri zaidi. Wakuu wa mashirika mengi kati ya hayo ni wanaume. Bodi za mashirika hayo ni za wanaume. Ajira za kipato kizuri zinakwenda kwa wanaume. Kwa hiyo kuna waraka huu ambao umetuelekeza tutoe msukumo kwa wanawake, lakini pia wanawake na wenyewe wanasayansi wajitokeze kuchukua kazi za aina hiyo. Kuna tamko ndani ya Nairobi Platform of Action, na hii ni ya kanda hapa East Africa, ambayo na lenyewe linatamka kuelekeza kuweka nguvu kwenye kusukuma wanawake kuingia kwenye fani za sayansi. Na yazungumza yote haya tuone jinsi msukumo ulivyowekwa ndani ya dunia, kwenye kanda na kwenye nchi zetu, jinsi ya kumwendeleza mwanamke na mtoto wa kike kwenye sayansi na teknolojia kupitia fani mbalimbali.
Sasa pamoja na yote hayo, lakini muhimu ni sera na sheria za ndani ya nchi yetu ambazo kwa kiasi kikubwa serikali nayo imefanya kazi yake kuzirekebisha ili kutoa mwelekeo huo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.